Kata yangu pamoja na kwamba ina miradi mbalimbali sijapokea milioni 500 kwa mpigo. Kwa hiyo ni jambo la kwanza kabisa. Mimi nikaona tu kwamba mimi mwakilishi wangu ngazi ya ubunge ana mahusiano mazuri sana ngazi za juu. Yeye kama mhimili wa jimbo zima, hizi fedha mpaka zikafika hapa Mwandoya, ameona iko haja, kuna umuhimu, akapigana kule na wenzangu, lakini bado akahakikisha kwamba zile milioni 584 azipeleke kwenye kata ya Mwandoya. Mheshimiwa mbunge, nikupongeze sana. Hapo katikati, baada ya kuanza huyu mjenzi, tuliona kwamba yawezekana akachakarika, akaenda sambamba na mkataba. Amechimba misingi, matokeo yake akaishia mitini. Tumebaki hivi, kila kunapokucha nilikuwa namsisitiza mtendaji wa kata, mwambie aje tuonane na WDC kusudi tumsisitize, lakini hilo halikufanyika, maana yeye alikuwa anaona kwamba yeye kata tu kama kata, yeye hawajibiki kwenye kata. Kwanza ile bodi alikuwa anasema kwamba yeye hawajibiki kwenye bodi, anawajibika kule makao makuu, anawajibika halmashauri.
Naitwa Rosa Shimba, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Isengwa. CCM oye! Hiki ndiyo chama na hakuna serikali yenye chama. Chama ndiyo chenye serikali. Kwanza niwapongeze viongozi wote wanaosimamia fedha ya serikali. Ndio utaratibu. Unaposimamia fedha ya serikali inafanya kazi ya kuonekana, ndio usimamizi. Acha kumshangilia mtu kwamba mama ndio mama, lakini fedha yake unaifanyaje? Unaila. Maana yake ni nini? Ina maana humtakii mema, unasema tu mama, lakini unamla, baadaye unamwambia mama mama. Sisi Chama cha Mapinduzi sasa ndio chenye serikali. Tunasema hivi, kwa sura hii hatukubaliani nayo, hatukubaliani nayo, maana sera za Chama cha Mapinduzi sasa hatufanyi kazi, kinahujumiwa. Maana inapofika sehemu mnapiga sera zenu kwamba wananchi tutawafanyia hiki na hiki na hiki, baadaye watu wachache wa kwenye serikali fedha inapotolewa na mkuu wa nchi wanazilalia wao, wanazila wao. Mimi siwezi nikasema kwamba hapa ameweka fundi, sababu ni kama Lowassa alivyoweka nini ile Richmond. Hii ni Richmond, yani ni Richmond kabisa, ha? Richmond kabisa. Watu wamemtafuta fundi fake wa fedha ndogo, wakalimbikiza fedha nyingi. Mtu anatoa zamana milioni 90, unampa milioni 300. Kweli ukweli? Tena roko fundi wa kutoka da kule Kinondoni, wakati maroko fundi tunawajua ni wa sehemu husika wenye mahusiano na watu wa eneo husika. Mimi nashangaa mkandarasi wa kutoka Dar es Salaam hata chama hakijui, maana chama ndio kinachosimamia miradi ya serikali. Ukimuuliza mtendaji wa kata hapa hajui hata nini. Sasa anaweza akaja mkuu wa nchi akamuuliza sasa mtendaji wa chama, mtendaji wa chama, unajua kuna fedha shilingi ngapi hapa imekuja? Hajui. Tunafanywa nini sasa hivi? Kiongozi kama mbunge wetu Mpina anasimamia fedha ya serikali ili ifanye mpango ambayo inayotakiwa. Tukiangalia sehemu zote hii ya jimbo la Kisesa, ukienda Mwageni pale barabara iko saka saka, yani barabara kila kona, ndio usimamizi wa fedha. Sasa mtu mwingine mpenda mla fedha anapomwona Mpina anatetea haki ya wanyonge, anamwona Mpina ni mnafiki, si ndio maana yake? Ni mbaya, anamzuia kitu fulani, yeti anatufuatia fuatia Mpina, hafuatilii, anafuatia fedha ya wanyonge. Mimi ni kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, serikali ndio ya kwangu. Huyu roko fundi wa kutoka Kinondoni simkubali hata siku moja. Nataka maroko fundi wa Mwandoya wenye mahusiano na watu wa Mwandoya wanaoyajua maeneo husika, ndio utaratibu. Sasa mtu wa kutoka Kinondoni ushirikiano atapata wapi? Hawezi akapata. Kama majengo mnaposema yalivyo, majengo 13 ya maroko fundi, tuweke kila jengo fundi wake ili shule hii ishe. Mheshimiwa mbunge, nakushukuru sana kwa ufuatiliaji huu. Mama Samia namshukuru sana kwa kutoa fedha nyingi kwa ajili ya watu wa chini wanyonge, kwa kuwa hawa ni watu wanyonge, kwa kuwa fedha wage inakuja kwenye mabenki hawaioni, hawatajua kitu. Ninyi sasa mlioko mbele, mwe mnawaambia hawa wanajua kwamba kuna fedha yenu 1 2 3. Kama leo serikali inaiambia mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya akamatwe.
Akamatwe arudishe fedha zetu ambazo ameibiaibia. Huwezi ukatoa dhamana ya shilingi 30 30 kila jengo ukapewa milioni 300, haiwezekani hata siku moja. Akamatwe, akamatwe kabisa. Mimi kwa utaratibu wangu waga ninaendana na mtu anayetetea ukweli, mtu ambaye anayepindisha pindisha waga siendani naye. Ndio maana mimi Mheshimiwa Mpina napenda kumfuatilia sana, sababu waga anasema ule ukweli. CCM oye!
Kwa jina naitwa Constantine Ndabuli Maike, ni mjumbe halmashauri ya kijiji Mwandoya. Ninapenda tu kumshukuru viongozi wetu, hasa mheshimiwa wetu mbunge wa jimbo la Kisesa, ametufumbua. Tulikuwa tunaona tu mashimo mashimo haya tukafikiria kwamba au wanasukuma wanasema yapunyaga mboga kumbe hamna. Yaani msemo huo yapunyaga mboga ni maana yake au mfuko wowote au mnyama yoyote akitaka kuzaa chupa ile imeshatokeza, kumbe hamna lolote. Sisi tunataka kukuambia tena hivi, mheshimiwa mbunge, anavyosemaga Manju mmoja wa Nzega anasema tunataka vumbi. Yaani kweli tunataka vumbi hapa, tunataka yani hapa usiwaache hawa, panana nao kama kale ka wimbo kanasema wapane tena, uwapane hasa bila kuwaacha, kwa sababu sisi tunajua tunazionaga na hisia zetu tu kwa upande wetu wa jimbo la Kisesa. Hawapendi viongozi wetu wa wilaya maendeleo ya huku. Inawezekana wanataka kutumia hata njia hii kukuzofisha. Sisi tunakupa nani kauli nyingine ya kusema kwamba usizofike kwa hili. Bana, upane tena, usiache. Tunataka vumbi hapa tena, tunataka huu mwezi wa kwanza tuone matokeo kwa msisitizo. Ukiona vipi? Kwa sababu wewe unafikaga na kwa mama, wewe ufika hata kwa mama mwambie mama, hela ulionipa bwana, wanaizengea zengea hawa mafisi. Mafisi wanaizengea zengea, wanataka wanafikiri mkono wa binadamu utafanya nini? Kwa hiyo pana, sisi tunaumia mno. Kwa mfano kama sisi kwenye serikali yetu ya kijiji cha Mwandoya hapa, ulipotuambia eneo hatukusita, hatukulala masaa mawili tukaonyesha eneo hili ni kubwa. Tena hatukuonyesha hili nani eneo la kama la Zanzibar la kujenga gorofa. Bado hilo la kujenga gorofa, sisi bado tuna maeneo makubwa. Tumekuonyesha eneo kubwa. Iwezekana na sekretari yetu ya ufundi iwe kubwa kuliko zote. Kwa hiyo banana nao.
Mimi kwa majina naitwa Yusuf Pauline, ni mkaaji wa hapa Mwandoya, vile vile ni mwenyekiti wa bodi ya shule ya sekondari Mwandoya. Kwa maelezo ambayo mheshimiwa ameyatoa kweli ni mazuri, ambayo yanahamasisha maendeleo kwa ujumla. Kwa hiyo kwa mfumo huo sio mzuri, tukashauri kwamba bora wanapoomba kazi kama ni mgavi au mkandarasi afike site ili ajiridhishe, na sisi ambao tunashughulika kusimamia katika eneo lile angalau tujiridhishe kwa macho, kwa kumuona, badala ya kuona tu namba ya simu anaomba hela ya advance. Wakati kwenye majengo kama haya kuna stage ambayo anatakiwa mkandarasi alipwe baada ya kufikia hatua fulani. Lakini kwa hali hiyo kuomba shilingi milioni 100 kwa kuchimba tu mashimo haya ya msingi ni hela nyingi. Basi kwa namna hiyo, mheshimiwa, nikushukuru tu kwa kulivalia njuga hili pamoja na mheshimiwa diwani pamoja na serikali ya kijiji kwa ujumla ambao wanasimamia miradi hii. Serikali kwa ujumla kwa maamuzi ambayo tumeyachukua ya kusitisha na kubadilisha mkandarasi kuweka mwingine ni jambo zuri, ili kazi ifanye nini, iendelee, kwa sababu hadi imeingia mwezi wa 6. Kwa mfumo wetu wa loko fundi majengo haya yangekuwa yameshakamilika. Huyu mkandarasi au mgavi aliyeomba kazi kwa ajili ya ujenzi hapa sio mwenyeji wa wilaya ya Meatu, ni wa Kinondoni Dar.
Kwa majina naitwa Monica Milega Nondo. Mimi ni mzee maarufu katika jimbo hili la Kisesa. Kwanza nimshukuru sana mheshimiwa mbunge wetu kwa kutufumbua haya, kwa sababu amekemea sana swala la uzembe ulioko katika ujenzi wa shule hii. Tukiangalia kwamba fedha zimetolewa kwa muda mrefu na mambo yanaenda kimya kimya kwa taratibu. Kwa hiyo hapa tayari ametuweka wazi kwamba kuna udanganyifu mkubwa ambao Sisi tulikuwa hatuujui. Tungeanza kulaumu madiwani, tungeanza kulaumu watu wa Mwandoya, tungelaumu serikali ya kijiji Mwandoya, lakini kumbe haya mambo yanatoka ngazi za juu wilayani kwa kutowashirikisha wadau wahusika wa eneo husika. Sasa kwa sababu hiyo sisi tunamwombea mbunge wetu, na siku zote tunapokaa naye kwenye vikao tunasema simamia haki. Na mbele ya hili hata rais wetu Mama Samia atajua kwamba Mheshimiwa Mpina anasimamia haki, kwa sababu ameongea kwa uchungu sana kuhusiana na hizi fedha ambazo wameziomba zikatolewa na Mheshimiwa Rais zikaletwa kwa ajili ya wanamwandoya, halafu hizi fedha zikakaliwa na watu wachache. Tukiangalia mbunge wetu amefanya mengi sana, miundombinu, barabara amesimamia vizuri, elimu anasimamia vizuri, ili tupate wasomi wengi watakaoweza kugundua haya mambo siku zijazo za mbele kwa wepesi zaidi. Haya, afya, tumetoka zahanati, tumeona majengo yale, tumekagua majengo makubwa na mazuri. Anapambana kutafuta pesa kwa ajili ya jamii ya Watanzania wa Mwandoya. Hivyo basi nazidi kuwashukuru wote tulioko hapa, wafanyakazi wa chama na serikali ambao tumeongozana, tumekuja kushuhudia haya mambo ambayo Mheshimiwa mbunge ameyaleta kwetu sisi. Tunaona utendaji wake kwamba bado anazidi kusimamia, kwa sababu asingefika leo hapa, haya yote tusingeyafahamu sisi. Tungeendelea tu kuona hayo mashimo na hayo mawe na michanga hiyo imesimama kwa muda mrefu bila kujua kwamba tatizo ni nini. Lakini kila mmoja atakapotoka hapa ni mbegu tosha kwenda kuwaeleza wanakisesa kwamba Mheshimiwa mbunge tayari ishaleta fedha, lakini zile fedha zimekaliwa na watu wachache kwa manufaa yao binafsi wanayojua wao. Ndio maana wameshikilia maendeleo yetu mikononi mwao. Basi tuzidi kumpongeza kwa sababu ameeleza hatua ambazo anazichukua yeye. Ameshaandika tayari na barua, ameshafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba zile milioni 500 zionekane kwa wanamwandoya.
Jina naitwa Francis Dogani Lunala, natokea kata ya Sangaitinje iliyoko ndani ya jimbo la Kisesa. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge Mpina kwa kutembelea miradi ambayo aliiomba ndani ya serikali kupitia wananchi wake wa jimbo la Kisesa. Basi kwa sababu amefika na amejiridhisha na ameona ujanja janja uliofanywa na baadhi ya viongozi waliopewa hizi kazi na hatua aliyoifikia ya kumwomba waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI na mkuu wa mkoa wa Simiyu kufuatilia kufika halmashauri kwa wadhabuni hawa waliopokea hizi tenda kuzichunguza vizuri. Ninaomba aendelee kukaza zaidi Mheshimiwa Mpina, aendelee kumfosi zaidi huyo waziri na mkuu wa mkoa wetu wayatatue haya yamalizika kwa wakati. Huyo Rock Fundi hatumtambui kabisa, kwa sababu Rock Fundi ilitakiwa tumpate maeneo yetu ambaye anatambulika, ameshafanya miradi mingi tumeiona. Alafu anakuwaje Rock Fundi mtu anapokea mradi wa bilioni 1 na kitu, na wakati Rock Fundi sisi tunatambua ni mtu ambaye anapokea kazi zenye chini ya milioni 100. Sasa huyo Rock Fundi wa bilioni 1.7 ina maana hapo kiukweli tumepigwa. Kwa hiyo hatukubaliani na hilo swala, na ndio maana mpaka imefikia mbunge alipoti hili swala kwa waziri wa ofisi ya Rais na kwa mkuu wa mkoa, kwa maana ya kwamba kuna ujanja umefanyika pale kumpata huyu fundi. Kwa ushauri wangu sasa ni kwamba hatumtaki huyo Rock Fundi.
Wa Pesa Martin Pesa, diwani wa kata ya Mbuga ya Banya, ni diwani jirani na kata hii ya Mwandoya. Ndugu zangu, tuna wajibu wa kuiunga mkono serikali yetu kwenye kila jambo ambalo inaleta kwa wananchi. Ndugu zangu, maendeleo ni watu na watu ni maendeleo. Kwa hiyo haya yanayoletwa na serikali tunao wajibu wa kuyaunga mkono. Lakini niombe ndugu zangu, tunapokwenda kujenga miundombinu hii, hii ni shule mpya sisi ya kwanza ya mafunzo ya amali, kwa maana ya mafunzo ya ufundi. Kwenye jimbo letu ni shule ya kwanza. Hatuna shule ya namna hiyo, na tunafanya hivyo kwa sababu tunakwenda kubadilisha mitaala ya elimu. Mitaala ya elimu inakwenda kubadilika.
Kwa maana ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanaenda kujifunza kwa vitendo. Sasa serikali inayo dira yake ya maendeleo ya taifa. Ndugu zangu, tunakokwenda, niwaambie tu wazazi wangu wa Mwandoya hapa, tunapokwenda rasilimali zinaendelea kupungua, lakini population inaendelea kuwa kubwa. Kwa serikali inao wajibu wa kuyakabili mazingira hayo. Ndio maana saa hizi tunarudisha mafunzo ya watoto wetu kujifunza kwa vitendo ili waweze kupambana na mabadiliko ya kiuchumi ya kule tunakokwenda. Na ndio maana mbunge wetu ameona ipo haja ya kuleta shule hii ili kuendelea kutengeneza kizazi kitakachoendana na mabadiliko yajayo. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kisesa kwa namna ambavyo anafanya kazi kubwa. Kwa hiyo niwasilishe hilo kwa niaba ya jimbo zima na madiwani wote wa jimbo hili, kwa sababu toka tupate hizi fedha, hata mimi na milioni 100 kule za ujenzi wa nyumba ya mtumishi, lakini bado huu mfumo unasumbua magofu hivi hivi. Namna ya kamati zile kuwajibika kusimamia inakuwa ni changamoto. Lakini vile vile mkandarasi anakuwa selected ambaye hajakubaliwa kwenye eneo husika. Kwa hiyo inakuwa namna moja au nyingine ni changamoto sana kumsimamia mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo tuombe sana ili mkalitazame, kwa sababu nyinyi ndio mnasimamia sheria mama,